Pengine kuna mengi sana ambayo hujashuhudia siku hii ya leo. Muda ukizidi kukimbia kuelekea mechi ambayo wana Yanga, wa Tanzania, wana Kigali, wana Rwanda wanaisubiria kwa hamu sana. Nimekutana na ndugu zangu, sijajua sababu ya msingi sana iliyowafanyia hivi, lakini sharti la kwanza alonipa nikiwagusa tu inapuputika. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Datius Peter.
Datius Peter.
Ndio.
Unatokea pande zipi?
Kutokea pande za Mwanza.
Mwanza.
Ndio.
Bwana, hii maana yake nini?
Hii sisi hii ni rangi yetu ya kuzaliwa ya kufanana. Sisi ni mapacha wawili tunaofanana.
Pacha na mwanao, pacha yupo hapa.
Mwanangu huyu hapo sasa.
Huyu hapa. You look handsome.
Handsome boy.
Handsome boy.
Rais wa vijana.
Rais Na wewe ni kijana.
Wa vijana. Mimi ni kijana, huyu ni
Mambo hayo, rais wa kijana. Mambo vipi ndugu?
Bwana, mambo fresh kabisa.
Na unatokea wapi?
Bwana, mimi natokea Mwanza.
Mwanza.
Yes.
Bwana, unapojitengeneza hivi maana yake kubwa ya msingi ni ipi?
Ndio. Napojitengeneza hivi kwa sababu ya Yanga yangu na nimeamua kujitoa kwa ajili ya hamasa.
Mbona kama nimemsikia shabiki hapa ananiambia ukitengeneza hivi mtu anakufa tatu.
Akufa ni kawaida tu. Mtu anajua. Mtu kufa ni kawaida siku zote.
Yaani haipingiki.
Yaani siku zote si tukishapiga vitu vyetu vya kiasili ujue mtu anakufa.
Nini hasa kimekufanya uje Rwanda?
Yaani kutokana na mapenzi ya timu yangu ndio imenifanya mpaka hivi nifike Rwanda, kwa sababu sasa hivi timu yangu inanipa raha, inanipa raha burudani. Kwa hiyo Yanga ilipo na mimi nipo. Yanga wewe!
Pengine tangia msimu huu uanze kuna baadhi ya wachezaji hujawahi kuwatia machoni. Leo ni mara yako ya kwanza. Mchezaji gani hasa una shauku ya kumshuhudia?
Maxi, Maxi, Max, Max. Naam.
Ushachomekea?
Yaani kama kawaida kabisa nishachomekea, tunacheka kama hivi. Mapigo kupiga namna kidogo. Hapo kupiga chap. Bado Max kabisa, fresh kabisa.
Bwana, waambie ndugu zako kutoka nyumbani ambao wewe na ndugu yako unawakilisha hapa.
Bana, rudia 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 kidogo.
Lipi la kuwakilisha ndugu zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Manara TV?
Nawaambia kabisa Watanzania wenzangu, sisi tuko Kigali, tumejipanga, tunaomba kabisa watulie kwenye TV zao kwa ajili ya kupata burudani. Huku mambo ni moto, mambo yamewiva. Nawaambia kabisa sisi tumeshaingia Kigali, lazima mtu afe. Kwa hiyo muwe na uhakika kabisa Watanzania na wana Yanga wote, muwe na furaha kubwa. Yanga safi! Yanga!
Bwana, ama kweli leo ni kivumbi na jasho ambacho kinatarajiwa kupigwa hapa majira ya saa 9 alasiri. Umeoa?
Na nimendoa ndoa hii hapa baba. Ndoa hii hapa.
Ndoa? Huku Rwanda vitu vizuri bwana.
Hapana.
Huwezi ukaoa.
Nimekuja kwa ajili ya mechi na mechi Na mechi haitaki
Handsome wa vijana.
Kuna wademu wakali lakini hapo.
mambo hayo. Mpaka nishinde. Ila
Kuna nini?
Kuna wademu wakali hapa hivi.
Wewe unamshauri nini?
Achukua hata mmoja hapo, jana alikuwa kibao hivi kitaani. Wanafiga huko vizuri.
Hapana.
Bwana, hii ndio burudani ambayo inaendelea hapa nje ya uwanja wa Kigali Pele Stadium.
Ngoja kwanza tushinde kwanza. Watajuta. Okay.
Burudani ni kwa kila mwanayanga ambaye ameacha shughuli zake kuja hapa Kigali kwa ajili ya sapoti ya Young Africans. Mimi ni Pablo Almas, hii ni Manara TV. Tunaendelea kukudondeshea matukio yote muhimu kuhusiana na mchezo wa leo pamoja na mashabiki zake. Shukran sana.
Yanga!